Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha mambo matano ambayo yanaua YouTube channel ambayo ina subscribers chini ya 500. Jambo la kwanza kabisa ni kuposti video zako bila niche. Unapokuwa unaposti video zako bila niche, maana yake hakuna audience yoyote yule ambayo unakuwa unamlenga. Kwa hiyo in case unataka channel yako iweze kukua, maana yake inabidi utafute niche moja ambayo utakuwa unaiongelea, kama ni mada moja. Sio leo unaposti mpira, kesho unaposti labda mambo ya biashara, kesho kutwa unaposti mambo ya movies. Angalia niche moja, kama mambo ya movies basi yawe mambo ya movies tu, kama ni mambo ya biashara basi yawe mambo ya biashara tu. Usichanganye changanye wale audience wako. Kosa la pili ni kuposti video bila hook. Nikisema hook ni yale maneno ambayo unayatamka mwanzoni kuanzia sekunde ya 00 mpaka sekunde ya 15. Yale maneno ndio yataamua kwamba yule mtazamaji aendelee kuitazama video yako au aachane na video yako. Kwa hiyo ukitaka uweze kukuza chaneli, make sure video yako inakuwa ina hook, yale maneno ya mshawishi mtu aendelee kutazama video yako. Kosa la tatu linalofanywa na hawa wenye channel ambazo zina chini ya subscribers 500 ni kukata tamaa mapema. Labda nikujuze, YouTube ni marathon, sio mbio za mita 100. Kwa hiyo inabidi ujipe muda, ujipe subira, ujipe uvumilivu. Ni safari ya muda mrefu, ni safari ya uwekezaji, sio safari ya kulala leo baada ya wiki moja, mwezi mmoja ushaanza kulipwa. YouTube haiko hivyo. Ukiingia kwa akili ya staili kama hiyo, basi utakata tu tamaa mapema. Lakini ukiingia kwa akili ya kwamba YouTube ni platform ambayo unajenga maudhui yangu, baada ya miaka kadhaa huko mbele itakuja kunilipa, basi itakupatia moyo wa kuendelea kufanya kutengeneza content bila kukata tamaa. Kosa jingine ni kufuta videos zenye views chache. Ukiona channel yako kuna videos zinapata views chache, usizifute hizo videos, kwa sababu hizo videos inaweza ikapita hata miezi 6 ndio zikaanza kuja kwenda viral. Yaani ndio YouTube ilivyo. Kwa hiyo ukikuta videos zina views chache, usizifute, ziache vile vile. Ukiwa unafuta futa unashangaa kumbe unafuta videos ambayo ndio ingekupeleka mjini. Kosa la tano ni kununua subscribers fake. Nakutana na vijana wengi sana wananunua subscribers, wananunua views. Kitu hicho kwanza kinaua ile CTR. Nikisema CTR, click through rate, kinaua ule uwezo wa watu kubonyeza video yako, na ni bora uwe na subscribers 50 ambao ni wa ukweli kuliko unakuwa na subscribers 1,000 ambao ni fake. Achana kabisa na michezo ya kununua subscribers, kununua views, kwa sababu nishakwambia YouTube sio platform ya kujengea utajiri usiku mmoja. YouTube haiko hivyo. Niambie hapo chini ni kosa gani jingine ambalo wanalifanya hawa ndugu zetu ambao wana subscribers chini ya 500, ili na wenyewe waweze kujifunza hilo kosa na waweze kuliepuka. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.